In the presence of God.
Tuweza keti katika jina la Bwana.
I want to thank God this morning
Nataka nimshukuru Mungu asubuhi ya leo
for having given me an opportunity to be here.
kunipa fursa ya kuwa mahali hapa.
I know some of you, we are meeting for the first time,
Najua wengine wetu tunakutana kwa mara ya kwanza.
so it will be okay if I introduced myself.
Kwa hivyo itakuwa ya busara kama nitajieleza.
In my ID,
Katika kitambulisho chake
it has three names.
kina majina matatu.
In my ID, they have written Kisiavuki Kenyani David.
Katika kitambulisho chake kimeandikwa Kishavuki Kenyali David.
I have three names in my ID.
Ako na majina matatu kitambulishoni mwake,
But I have other many titles.
lakini ana majina mengine mengi.
Titles.
Vyeo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But when you send me M-Pesa,
Lakini ukimtumia M-Pesa
it will read majorly two names.
itasoma majina mawili tu.
Praise the Lord. I stay in Trans Nzoia County,
Anaishi kule Trans Nzoia County,
particularly Cherangani Sub-County.
pale Cherangani Sub County.
I was born in Kakamega County.
Alizaliwa mji wa Kakamega,
Then I migrated to Trans Nzoia.
akaenda kule Trans Nzoia.
I've been staying in Trans Nzoia for now quite a number of years.
Amekaa kule Trans Nzoia kwa miaka mingi sasa.
Because I first stepped in Trans Nzoia, that was 89.
Mara yake ya kuenda kule Trans Nzoia ilikuwa mwaka wa
89. I was going to survey the lands.
1989. Alikuwa anaenda kuangalia shamba.
Then in 92, I decided to settle there.
Mwaka wa 1992 akaenda kuketi kule.
So I've been staying there for those years as I serve God.
Kwa hivyo amekuwa kule hiyo miaka akimtumikia Mungu.
My wife was to be here with me today,
Mke wake angelikuwa mahali hapa naye pamoja,
but due to an unavoidable circumstance, she was not able to come.
kwa sababu ya mambo hangeweza kuzuilia, hangeweza kuja.
But I was talking to her yesterday night,
Lakini alikuwa anaongea naye usiku wa jana
and she sent lots of greetings.
na akatuma salamu mingi.
Receive her greetings.
Pokeeni salamu zake.
Today she's ministering in the church at home.
Leo anahubiri katika kanisa nyumbani.
That is not the reason why she didn't come.
Na hiyo sio sababu kwa nini hakuja.
Because in the church I have a number of pastors who would have still ministered.
Kwa sababu kanisani ana wachungaji ambao wangehubiri,
But we had other reasons.
lakini kulikuwa na visababu vingine.
We thank God.
Tunamshukuru Mungu.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
By God's grace, I lead Vision Builders Ministries.
Kwa neema ya Mungu anaongoza huduma wa Vision Builders,
And I want to appreciate the pastor of the house
na anataka ashukuru mchungaji wa kanisa
for giving me an opportunity to speak to you today.
kwa kumpa tunuku ya kuongea nanyi asubuhi ya leo.
You know, when I'm here, I'm under him.
Unajua akiwa hapa ako chini yake.
I can't come here and say I'm the boss.
Hawezi akaja akasema yeye ndio mkubwa.
So I really appreciate for the opportunity he has given unto me
Kwa hiyo anashukuru kwa tunuku ambayo amempatia
that this morning I should speak to you.
ya kwamba asubuhi ya leo akaweza kunena nasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This morning we were to have also in this service one of our leaders,
Asubuhi ya leo tungelikuwa na mmoja wa viongozi wetu,
Reverend John Matui.
Askofu John Matui,
But we talked yesterday night
lakini tukaongea usiku jana
because he missed the conference,
kwa sababu alikosa kongamano, lakini ako hapa Nairobi
but he's in Nairobi here. He is fixing another conference
anashughulikia kongamano lingine
of which I will be attending as from this evening.
ambalo atakuwa anahudhuria kuanzia jioni ya leo.
It will be at Sitam Valley Road.
Itakuwa pale Sitam Valley Road.
It is to do with the walk through the Bible.
Inahusiana kutembea kupitia Biblia.
So he called me yesterday night and he requested me to greet the church.
Alimpigia usiku jana na akaomba ya kwamba asalimie kanisa.
He had planned to be here today,
Alikuwa amepanga awe hapa leo,
but the visitor who will be ministering in that conference,
lakini mgeni ambaye atakuwa anahudumu katika kongamano hilo
he requested him to take him to Milimani AIC Church where he's ministering.
akamuomba ampeleke pale Milimani katika kanisa ambalo anahudumu.
So that's why he has missed to be with us.
Na ndio sababu amekosa kuwa pamoja na sisi.
But he sends a lot of greetings.
Lakini ametuma salamu mingi.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Those of us who were in the conference,
Wale ambao tumekuwa katika kongamano
I'm sure we learned something great
na hakika tulijifunza kitu kikubwa
that should propel us to the next generation,
ambacho kinafaa kutupeleka katika kizazi kingine, ikitupeleke katika kiwango kingine.
that should move us to another level. This morning, I want to share with us from the book of 2 Kings.
Asubuhi ya leo nataka tushiriki kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili.
I want to read a couple of verses,
Nataka nisome mistari kadhaa,
but I will major in a few verses.
lakini nitashughulikia, nitakaa mahali fulani,
But I want us to look through.
lakini nataka tuangalie
That is 2 Kings chapter number 3.
Wafalme wa Pili 3.
If you are writing down, I will go through verse 1 through verse 25.
Kama unaandika, nitapitia kutoka mstari wa kwanza mpaka 25,
But there are a few verses that I will stress on.
lakini kuna mistari kadhaa ambayo nitashikilia sana.
This time, as we read this story,
Wakati huu tunaposoma hadithi hii,
there was a king in Israel who was called Ahab.
kukawa na mfalme kule Israeli alikuwa anaitwa Ahabu.
He had just died.
Alikuwa amekufa tu.
And the son,
Na mwanawe ambaye aliitwa Joram
who was called Joram, he had taken over leadership.
alikuwa amechukua uongozi.
And while Ahab was the king of Israel,
Na kwa nini Ahabu alikuwa mfalme wa Israeli?
he had compelled
Alikuwa ameshikilia
the king of Moab
mfalme wa Moabu
to pay tribute to him.
amheshimu.
So he used to offer tribute to him every year.
Kwa hivyo alikuwa kila mwaka anamheshimu,
Anamtolea.
anamtolea.
So, but after Ahab died
Lakini baada ya Ahabu kufa
and the son took over,
na mwanawe akachukua,
Moab rebelled.
Moabu akaasi.
He didn't want to pay any tribute anymore.
Hakutaka kumtolea chochote kamwe.
And by this time, the king of Moab was called Mesha.
Na wakati huu mfalme wa Ahabu wa Israeli alikuwa anaitwa Mesha.
I'm giving that introduction so that you can understand what I want to talk about.
Naelezea hivyo ili ukaelewe kile ambacho nataka kunena.
So after he rebelled, Joram thought of what to do.
Kwa hivyo alipoasi, Yoramu akafikiria kile cha kufanya.
So he decided to go and attack Moab.
Akaamua kwenda kumshambulia Moabu.
But he was not able.
Lakini hakuwa na uwezo.
Things didn't work.
Vitu havikufanya vile alitarajia.
So I want us to see what happened.
Nataka tutazame ni nini kilifanyika.
I want us to read at least, let us start with verse number 4.
Wacha tuanzie mstari wa 4. Basi Mesha mfalme wa Moabu alikuwa mfuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu ya wana kondoo 100,000 na ya kondoo waume 100,000. Lakini ikawa Ahabu alipokufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli. Akatoka wakati ule ule mfalme Yoramu katika Samaria, akawahesabu Israeli wote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda, akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda pamoja nami tupigane na Moabu? Akasema, nitakwenda. Mimi ni kama wewe, watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu ni kama farasi zako. Akauliza Njia ipi tuendee? Akajibu, njia ya jangwa la Edomu. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuata.
Okay. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, King Joram has decided to attack Moab,
Kwa hivyo Mfalme Yoramu ameamua kumshambulia Moabu,
but he could not do it alone.
lakini hangeweza kufanya peke yake.
So he decided to call for reinforcement.
Akaamua kuita usaidizi.
He talked to the king of Judah,
Akaongea na mfalme wa Yuda
who was by then called Jehoshaphat.
ambaye alikuwa anaitwa Yosefati,
And then he called also the king of Edom.
na pia akamtafuta mfalme wa Edomu.
Edom by then was subject to Israel.
Edomu wakati ule ilikuwa chini ya Israeli.
So he called them to come and help him fight.
Akawaita waje wamsaidie kupigana,
Just because King Mesha had rebelled against him.
kwa sababu mfalme Mesha alikuwa amemwasi.
So they came.
Kwa hivyo wakaja,
They went, they rounded 7 days.
wakaenda wakazunguka mara 7,
But they were not able to overcome
lakini hawakuweza kushinda mfalme wa Moabu.
King of Moab. They lacked water for their animals and for the army.
Wakakosa maji kwa wanyama wao na hata kwa jeshi lake.
But who was this Jehoshaphat?
Lakini huyu Yosefati ni nani?
Who was he?
Yeye ni nani?
For those of us who have read the Bible,
Kwa wale ambao tumesoma Biblia
you understand both in the northern and the southern kingdom,
tunaelewa kwamba
northern and southern kingdom,
mashariki na kusini kwa wa ufalme
or Israel and Judah.
ama Israeli na Yuda.
Remember, after Solomon died,
Kumbuka baada ya Suleimani kufa,
the kingdom of Israel was divided into two.
ufalme wa Israeli ulikuwa umegawanywa mara mbili.
We had the northern kingdom and the southern kingdom.
Tukawa na wa mashariki na pia wa kusini.
Or we had Israel and we had Judah.
Na ama kukawa na Israeli na kukawa na Yuda.
Judah comprised of only two tribes,
Yuda ilikuwa na kabila mbili tu,
but Israel had 10 of them.
lakini Israeli wakawa nazo 10.
So Jehoshaphat was a God-fearing man.
Kwa hivyo Yosefati alikuwa mtu anamtii Mungu,
And we know who Ahab was.
na tunamjua Ahabu alikuwa ni nani.
Ahab was a cruel man.
Ahabu alikuwa mtu mbaya,
He had no respect for God.
hakumheshimu Mungu.
So now here, the son of Ahab
Kwa hivyo hasa hapa mwana wa Ahabu
goes and calls Jehoshaphat, who is a man of God, to go and help him fight his enemy.
anaenda kumuita Yosefati ambaye ni mtu wa Mungu ili aende amsaidie wapigane na maadui zao.
Hello?
Hello, mko pale?
Are you there? But they didn't succeed.
Lakini hawakufaulu.
They rounded, but they could not succeed.
Wakazunguka lakini hawakushinda.
What happened after that?
Nini kilifanyika baada ya hapo?
The Bible tells us something happened.
Biblia nayo inatuambia kuna kitu kilifanyika.
Let us read verse number 11.
Tusome mstari wa 11. Lakini Yosefati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya.
Verse 12.
Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia Elisha. Akawaambia mfalme wa Israeli, nina nini mimi nawe? Uende kwa manabii wa babayo na manabii wa mamayo. Mfalme wa Israeli akamwambia, la sivyo, kwa kuwa Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mikononi mwa Moabu.
Praise the Lord.
Amen.
I'm reaching where I want to talk about something.
Ninafikia mahali ambapo nilitaka ninene jambo.
What I'm doing is introduction.
Kile nafanya ni kuelezea.
So now, Jehoshaphat asks,
Kwa hivyo sasa Yehoshafati anauliza,
we are not able to overcome Moab.
hatuwezi tukamshinda Moabu.
Do we have any man of God around?
Tunaweza kuwa na mtumishi wa Mungu mahali hapa?
And remember, he's asking Joram, the son of Ahab.
Nakumbuka anauliza Yoramu mwana wa Ahabu.
Hello?
Hello.
And then Joram says, yes, there is one who is called Elisha, the son of Shaphat,
Na Yoramu anasema ndiyo, kuna mmoja ambaye anaitwa Elisha mwana wa Shefati,
the one who used to minister to Elijah.
ambaye alikuwa anammiminia maji Elija.
How did he know him?
Alimjua vipi?
He had trouble with his father.
Alikuwa ametembea na baba yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he says, yeah, he's here.
Na anasema ndiyo, yuko hapa.
And Jehoshaphat knew who Elisha was.
Na Yehoshafati alimjua Elisha ni nani, na akamwambia,
And he said, surely Elisha has the word of God.
kwa kweli Eliya ana neno la Mungu, wacha tumwendee.
Let us go to him. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So they went down to look for Elisha.
Kwa hivyo wakateremka kumtafuta Elisha.
When they reached where Elisha was,
Walipofika mahali Elisha alikuwa,
the Bible tells us, Elisha said,
Biblia inatuambia Elisha akasema,
what do we have to do with each other?
ni nini tunafaa kufanya pamoja?
Go to the prophets of your father and the prophets of your mother.
Nenendeni kwa manabii wa baba zenyu na manabii wa mama zenyu.
He was talking to Joram.
Alikuwa anamuongelesha Joramu.
You know, it's Joram leading because he's the host of these other two.
Ni Yoramu anawaongoza kwa sababu yeye ndiye amewaweka hawa wawili.
He had called them.
Alikuwa amewaita.
So he's the one in front.
Kwa hivyo yeye anawatangulia.
But then Elisha asked him, what do I have to do with you?
Lakini Elisha anamuuliza, nifanye nini na wewe?
Why can't you go to the prophets of your father and your mother?
Kwa nini usiwaendee manabii wa mama yako, wa baba yako na mama yako?
Remember,
Kumbuka
Ahab had his prophets.
Ahabu alikuwa na manabii wake,
Jezebel, the wife, had his prophets.
Yezebeli mke wake alikuwa na manabii wake.
So Elisha is telling Joram,
Kwa hivyo Elisha anamwambia Yoramu,
can you go to the prophets of your father and your mother?
nenda kwa nabii wa baba yako na mama yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Before I continue, let me tell you a challenge I get from these verses.
Kabla niendelee, wacha nikuwapatie changamoto ambalo nakumbana nalo katika ukurasa huu.
Whom do I walk with?
Ni nani nitatembea naye?
Who is the closest person to me?
Ni mtu gani wa karibu kwangu?
It matters a lot
Ni ya maana sana
whether I will succeed or I will fail.
kama nitafaulu ama nitaanguka.
Praise the Lord.
Amen.
What happened next?
Nini kilifanyika baadaye?
Elisha said in verse 14,
Elisha akasema kwa mstari wa 14,
as surely as the Lord Almighty lives,
kama Bwana aishi ambaye namtumikia,
whom I serve, if I did not have respect for the presence of Jehoshaphat, king of Judah,
kama sikuwa na heshima na mfalme wa mfalme Yehoshafati, mfalme wa Yuda,
I would not look at you, even notice you.
sitakutazamia wala nikufahamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Whom do I walk with?
Ni nani ninatembea naye?
It will enable me to succeed or to fail.
Itanifanya nifaulu ama nianguke?
Here, Elisha cooled down
Hapa Elisha akatulia,
and he told this man,
akamwambia huyu mtu, huyu Yoramu mfalme wa Israeli, akamwambia,
Joram, the king of Israel, he told him, if it was not
kama si
for Jehoshaphat,
sababu ya Yehoshafati
the king of Judah whom I know,
mfalme wa Yuda ambaye namtambua,
I would not have noticed you.
singekutambua
I would have not looked at you.
hata singekutazama.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, a miracle was to take place.
Muujiza ulikuwa ufanyike.
That's where my message comes from now.
Hapo ndipo ujumbe wako unatoka, kutoka kwa mstari unaofuata.
From the next verses. And the topic of my message today is
Na kichwa cha ujumbe wangu ni
preparation
uandalizi
precedes blessing.
unatangulia baraka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You see, these people, these kings have gone to the man of God.
Hawa wafalme wamemwendea mtu wa Mungu,
And most of the time, We who are Christians, when we want something from God
na mara mingi Sisi ambao ni Wakristo, tukitaka kitu kutoka kwa Mungu
and we go to a man of God, we want instant miracles.
na tunamwendea mtu wa Mungu, tunataka muujiza wa ghafla.
You know, I thought it was only in Kenya,
Nilikuwa nadhani ni hapa Kenya peke yake,
but as the men of God were sharing with us from South Africa,
lakini watu wa Mungu walipokuwa wanashiriki nao kutoka mashariki
in South Africa there is a problem just like Kenya.
kule South Africa kuna shida kama Kenya tu.
Anybody who comes in the name of a prophet,
Yeyote anayekuja kwa jina la nabii
and those prophets of lies,
na wale manabii wa uongo,
their churches are full more than here.
makanisa yao ni mengi kuliko hapa.
Is that so?
Hiyo ni ukweli.
Is that so?
Hiyo ni ukweli.
Yes.
Ndio.
So here,
Kwa hivyo hapa
the man of God, Elisha,
mtumishi wa Mungu Elisha anapeana amri,
gives a condition. Because these people have a problem.
kwa sababu hawa watu wana shida.
Joram cannot defeat Moab.
Yoramu hawezi akamshinda Moabu,
Though he has contracted some two friends,
hata kama amewaita marafiki wawili, wamekuja na majeshi yao, hawawezi.
they have come with their armies. They are not able. Number one, they don't even have water.
Ya kwanza, hawana maji, na maji ni uzima.
And the water is life. So they have decided to go to the man of God.
Kwa hivyo wameamua kumwendea mtumishi wa Mungu.
I'm sure Joram, now that he knew who Elisha was, he was expecting an instant miracle.
Na hakika Joramu, kwa sababu alimjua Elisha alikuwa nani, alikuwa anatarajia muujiza wa ghafla, ya kwamba atanena tu jambo na nitamshinda Moabu, na atasema tu neno na tutakuwa na upenyezi.
That he will just speak a word and I will defeat Moab. He will just say a word and we shall have a breakthrough. No.
Hapana.
Let us read on.
Wacha tusome
Go ahead.
15. Ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana na ukamjia juu yake, akasema, Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae maandaki, kwa kuwa Bwana asema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila bonde hilo litajaa maji, nanyi mtakunywa, nanyi na ng'ombe zenu na wanyama wenu. Na jambo hili ni jepesi machoni pa Bwana. Pia atawatia Wamoabu mikononi mwenu, nanyi mtapiga kila maji mtapiga kila maji kila mji wenu, mtapiga kila mji wenu, mtapiga kila mji wenye boma na kila mji ulio mzuri na kila mti mwema mtaukata, na chemichemi zote za maji mtaziziba, na kila mahali palipo pema mtapaharibu kwa mawe. Ikawa asubuhi wakati wa kutoa sadaka ya unga, tazama maji yakajaa kwenye njia ya Edomu, hata nchi ikajaa maji.
Just stop there first.
Basi
Praise the Lord.
amen.
Preparation will precede a blessing.
Uandalizi utatangulia baraka.
I've given you the introduction of what was going on.
Nimekupatia maelezo ambayo kile kiliko kinaendelea,
But the main thing is what happens.
lakini jambo kuu ni nini kinafanyika?
Joram and his friends have gone to the man of God.
Yoramu na rafiki zake wamemwendea mtumishi wa Mungu,
They are expecting an instant miracle.
wanatarajia muujiza wa ghafla,
But it does not happen that way.
lakini haifanyiki hivyo.
Elisha asked for a harpist.
Elisha anamtuliza mtu wa kucheza mziki, mtu ambaye atacheza kinanda.
Somebody to play music. Somebody to play music. And as he was playing music, the Spirit of God comes on Elisha.
Na alipokuwa anacheza kinanda, Roho wa Mungu anamkujia Elisha
And he tells them to do a foolish thing.
na anawaambia kufanya kitu cha upumbavu.
He tells them, can you dig?
Anawauliza, mnaweza mkachimba?
Can you dig in this valley?
Mnaweza chimba bonde hili?
Can you have some holes?
Mnaweza kuwa na mashimo mahali hapa?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What do holes have to do with the enemy whom we were fighting?
Mashimo yatafanya nini kwa maadui ambayo tunawapigana nao?
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But we have to prepare before we see a miracle.
Lakini lazima tujitayarishe kabla tuone muujiza.
So he tells them, can you dig holes in this valley?
Na hivyo anawaambia, mwaweza mkachimba mashimo hama bondeni
And you will not see wind.
na hamtamuona upepo, haitanyesha, lakini asubuhi iliyofuata mtakuwa na maji kwa wanyama wenyu na hata kwa jeshi lenyu.
It will not rain. But the next morning, you will have water for your animals and for your army. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I think if I was Joram,
Nadhani kama ningelikuwa Yoramu,
I would have imagined,
ningefikiria
what has this to do with me defeating my enemy?
hii inahusikana na nini kwa mimi kushinda maadui zangu?
But that was the procedure for him to see a miracle.
Lakini hiyo ndio ilikuwa njia ili aone muujiza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So they obeyed.
Kwa hivyo wakatii, wakachimba mashimo, wakafanya hivyo.
They dug holes. They did it. In the evening, God caused water
Au jioni Mungu akasababisha maji yatiririke, yajaze hayo mashimo yote.
to flow and fill all those holes. The next morning, they had water for themselves and for the animals.
Asubuhi iliyofuata wakawa na maji kwa ajili yao na hata kwa wanyama wao.
But that is not the miracle.
Lakini huo sio muujiza.
The miracle was still to happen.
Muujiza ulikuwa ufanyike bado.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
One miracle, the animals are filled.
Muujiza wa kwanza ni kwamba wanyama wao wametosheka, wana maji.
They have water. But what is God going to do?
Lakini ni nini Mungu anaenda kufanya?
Now that they have obeyed, to do something foolish, just to dig holes.
Kwa sababu wametii kufanya kitu ambacho ni cha kiupumbavu, yani kuchimba mashimo tu.
You know, if I was the one, I'm a king, I have gone to seek for help.
Unajua, kama angelikuwa ni mimi, mimi ni mfalme, nimeenda kutafuta usaidizi, ningetarajia nimeombewe,
I would expect to be prayed for, demons cast, and I would expect Elisha would have prayed that my enemy should be blind so that they cannot attack us.
mapepo yaondolewe, na pia ningetarajia Elisha angeomba ya kwamba maadui wangu wapofuke ili ya kwamba wasitushambulie.
But Elisha never did that.
Lakini Elisha hakufanya hivyo.
Elisha is telling them, dig holes, water will fill it.
Elisha anawaambia, chimbeni mashimo, maji yatajaa.
So water filled.
Kwa hivyo maji yanajaa.
When the Moabites woke up in the morning
Wakati wa Moabu wanaamuka asubuhi
and they stood the other side
na wanasimama upande mwingine na wakatazama bonde, kwa sababu walijua
and they looked in the valley, because they knew Israel was the other side.
Israeli ilikuwa upande ule mwingine.
When they looked in the valley,
Wakati waliangalia bonde hawakuona maji.
they never saw water. What did they see?
Waliona nini?
That is explained to us in verse number 22.
Hilo limeelezewa katika mstari wa 22 na 23 ambao nausoma.
Verse 22 and verse 23.
Wakaamka asubuhi na mapema, na hilo jua likameta meta juu ya maji, na Wamoabu wakayaona yale maji yaliyowaelekea kuwa ni mekundu kama damu. Wakasema, ndiyo damu hii, bila shaka hao wafalme wameharibika, wamepigana kila mtu na mwenziwe. Basi sasa enyi wa Moabu, nyara hizo. Hata walipokuja matuoni kwa Israeli, Waisraeli wakainuka wakawapiga wa Moabu hata wakakimbia mbele yao, wakaendelea wakawapiga wa Moabu hata kwao, wakaibomoa ile miji, wakatupa katika kila mahali palipo pema, kila mtu jiwe lake, wakapajaza, wakiziziba chemichemi zote za maji, wakaikata miti yote iliyokuwa mizuri mpaka katika Kir Haresethi.
Just reach there first. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Remember, Joram has gone to Elisha
Kumbuka Yoramu amemwendea Elisha akitafuta usaidizi jinsi angeliwashinda
seeking for help. How would he defeat the army of Moab?
jeshi la Moabu.
He has not been told anything on how to defeat them.
Hajaambiwa chochote vile ya kuwashinda,
But he has been told to do something.
lakini ameamrishwa kufanya kitu.
This was a preparation for him to see a miracle.
Hii ilikuwa ni matayarisho ili yeye aone miujiza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is told, just go and dig holes in this valley.
Ameambiwa enda tu ukachimbe mashimo hapa bondeni, maji yatakuwa pale
Water will be there for your water, for your animals, and for yourself.
kwa ajili ya mifugo wenyu na hata kwa ajili yenu.
Never did the man of God say
Huyu mtumishi wa Mungu hakuwahi sema vitu vingi, lakini anawaambia mtawashinda wa Moabu, fanyeni hili jambo rahisi.
a lot of things. But he told them, you will defeat Moab. Just do the simple thing. When the morning came, water was in the valley.
Asubuhi ilipofika maji yakajaa bonde,
But when the Moabites looked down,
lakini wa Moabu walipotazama chini hawakuona maji, wakaona damu.
they never saw water. They saw blood. And they convinced themselves,
Wakajiambia
oh, our enemies are dead.
maadui zetu wamekufariki,
They have confused themselves.
wamejichanganya,
They have slaughtered themselves.
wamejiua wenyewe.
Behold, the blood is full in the valley.
Tazama damu imejaa bondeni.
But that was not the thing.
Lakini hilo halikuwa hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is now when Joram and his friends came and fought and defeated the Moabites.
Hapo ndipo Yoramu na marafiki zake wakaja wakapigana na wakawashinda wa Moabu.
But where was the secret?
Lakini siri ilikuwa wapi?
They had to prepare.
Walikuwa watajitayarishe, walikuwa wachimbe mashimo
They had to dig holes as the man of God told them.
kama vile mtumishi wa Mungu aliwaambia.
In the Bible, we read a lot of examples on what we are to do if God has to bless us.
Katika Biblia tunasoma mifano mingi kwa yale ambayo tunayatupasa tufanye kama Mungu atatubariki.
But something we need to capture from this scripture,
Lakini kitu ambacho tunafaa kushika katika maandiko haya
it is the man of God, this king who knew God,
ni mtumishi, ni kwa sababu ya mtu huyu mfalme ambaye alimjua Mungu, Yehoshafati, ambaye alimsaidia Yoramu kwenda kwa mtumishi wa Mungu.
Jehoshaphat, who helped Joram to go to the man of God. How many of our friends
Marafiki wetu wangapi ambao tunasaidia?
do we help? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes people we are with,
Wakati mwingine watu tuko nao hawamjui Mungu, wanateseka,
they don't know God, they are suffering, and we know a man of God.
na tunamjua mtumishi wa Mungu, tunamjua mchungaji wetu, tunajua vile mchungaji wetu Mungu anamtumia,
We know our pastor. We know how God can use our pastor. But we sympathize with them.
lakini tunahurumia hao, tunakati pale nao, hatupeani mwelekeo.
We just sit there with them. We don't give direction. But look at Jehoshaphat.
Lakini tazama Yehoshafati,
When he saw what his friend was going through,
wakati aliona rafiki yake kile alikuwa anapitia, akasema
he said, do we have a man of God around?
kuna mtumishi wa Mungu mahali hapa.
Joram was helped, though he was from a bad family.
Yoramu akasaidiwa, hata kama alitoka kwa jamii mbaya,
But through his friend Jehoshaphat,
lakini kupitia kwa rafiki yake Yehoshafati akapata kusaidiwa, akashinda vita.
he got helped. He won the battle. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now we must do this.
Kwa hivyo tufanye hivi, lazima tujue haya.
We must know this. No matter what they would have done,
Haijalishi ni nini wangelifanya,
they would have never defeated their enemy
hawangeliwahi kuwashinda maadui wao
until they followed what the man of God told them.
mpaka walipofuata kile ambacho mtumishi wa Mungu aliwaambia.
And we have many examples in the Bible.
Na tuna mifano mingi sana Bibiliani.
I look at one example, like I can quote a few.
Ninatazama mifano mingine kama vile naweza kutaja
In the same book of 2 Kings,
katika kitabu kile kile cha Mfalme wa Pili.
if you look at chapter number 4,
Ukitazama mlango wa 4, kukawa na huyu mjane ambaye alikuwa na shida,
there was this widow who had a challenge. Her children were to be sold.
watoto wake ilikuwa wauzwe.
She still went to the man of God, Elisha.
Alimwendea mtumishi wa Mungu Elisha,
And she asked what to do.
akauliza, nifanye nini?
What should I do so that my sons are not sold?
Nifanye nini wanangu wasiuzwe?
She was told to collect utensils.
Akaambiwa asanye vyombo.
That was preparation.
Huo ulikuwa uandalizi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
She had a little bottle of oil,
Akakuwa na chupa ndogo tu ya mafuta, lakini haikutosha, na mpaka akajipanga kulingana na neno la mtumishi wa Mungu,
but it was nothing until she prepared according to the word of the man of God. She collected a lot of utensils.
akakusanya vyombo
And when she started pouring in the oil,
Na alipoanza kujaza mafuta, muujiza nao ukafanyika.
a miracle took place. She allowed herself to prepare.
Alikubali kujipanga.
I love the book of 2 Kings.
Ninapenda kitabu cha Mfalme wa Pili.
When you look at chapter number 5, you learn the story of Naaman.
Ukitazama mlango wa 5, utajifunza hadithi ya Naamani.
Naaman still went to Elisha.
Naamani alimwendea Elisha pia.
He had a problem.
Alikuwa na shida.
And he heard about the man of God.
Akasikia kuhusu mtumishi wa Mungu.
He was told, go dip yourself 7 times in Jordan.
Akaambiwa, enda ukajizame katika mto mara 7.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That was not a good thing to do.
Hilo halikuwa jambo mzuri la kufanya,
Especially for a man like Naaman.
haswa kwa mtu kama Naamani,
A man of his stature, a man of respect.
mtu wa heshima, mtu wa kiwango chake, lakini alitii.
But he obeyed. He never got healed until
Hakuwahi pona mpaka
he dipped himself 7 times.
alipojizamisha majini mara 7.
That was a preparation for his healing.
Hiyo ilikuwa uandalizi wa uponyaji wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you look at the New Testament,
Ukitazama Agano Jipya,
in the book of John, I want us to read a verse in John chapter number 9.
kitabu cha Yohana, nataka tusome mstari katika Yohana 9.
The story talks about a blind man,
Hadithi inaongelea kuhusu mtu aliyepofuka,
but I just want to read a verse.
lakini nataka nisome tu kurasa, sishiriki hadithi yote.
I'm not sharing the whole story. Verse number 7.
Mstari wa 7,
John chapter 9, verse number 7.
Yohana 9:7, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda akanawa, akaenda kunawa, akarudi anaona.
Go, he told him, wash in the pool of Siloam.
Nenda.
This word means sent. So the man went and washed and came home seeing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What was the secret of this man receiving his healing?
Siri ya huyu mtu ilikuwa gani ili apate uponyaji?
Jesus looks at him.
Yesu anamtazama.
This man is blind.
Huyu mtu ni kipofu,
And he was blind from birth.
na alikuwa kipofu tangia azaliwe.
He is not seeing.
Hakuwa anaona.
But he's told, go wash yourself.
Lakini anaambiwa, nenda ukajioshe.
How would he go?
Ataenda vipi?
And he's not seeing.
Na haoni.
But that was a preparation.
Lakini hayo yalikuwa ni maandalizi.
His obedience to the word of Jesus
Utiifu wake kwa neno la Yesu
made him to see.
ilifanya akaona.
He went and washed himself.
Akaenda akanawa.
And the Bible says he came back seeing.
Na Biblia inatuambia alikuja kama anaona.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are many examples I would quote.
Kuna mifano mingi ningenakili, ni mingi,
There are very many. But let me finish with these two.
lakini wacha nimalizie kwa hadithi hii.
When you look at the same Gospel of John chapter number 11,
Ukitazamia hiyo Injili ya Yohana chapter, mstari wa mlango wa 11
verse number 39,
mstari wa 39,
Lazarus was dead
Lazaro akawa amekufa
and he was in the grave for 4 days.
na akawa kaburini siku 4.
Jesus went there.
Yesu akaenda pale.
You know, Jesus would have just commanded the stone
Unajua Yesu angeliamurisha jiwe
of the grave,
lile ambalo lilikuwa limeziba kaburi,
and the stone would have rolled away.
na jiwe lingetoka pale.
But Jesus said, remove the stone.
Lakini Yesu akasema, ondoeni jiwe hilo.
He wanted to prepare these people
Alitaka kuwatayarisha hawa watu
to be part of what he wanted to do.
ili wawe sehemu ya yale ambayo alitaka kuyafanya.
But we see the sisters of Lazarus,
Lakini tunaona binti za Lazaro walikuwa wanasema hapana, ananuka.
they were saying, no, he's already stinking. But Jesus said, remove the stone.
Lakini Yesu anasema, liondoeni jiwe hilo.
In the process of them removing the stone, they were preparing for a miracle to take place.
Wanapokuwa wanaondoa jiwe hilo, walikuwa wanatayarisha kwa ajili ya muujiza ambao ulikuwa utendeke.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My friends, everyone who is listening to me, there are many things God wants to do in our lives.
Marafiki zangu, yeyote ambaye ananisikiliza, kuna mambo mengi Mungu anataka kuyafanya maishani mwetu, lakini lazima tujitayarishe kutii
But we must be ready to obey and follow the instructions.
na kufuata maagizo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We must be ready to do things that may even look foolish.
Lazima tuwe tayari tukufanya mambo hata ambayo yanaweza onekana ni ya kipumbavu, lakini hayo yataonyesha jinsi tunavyotii,
But that will show our form of obedience. And God will use that to work in our lives.
na Mungu atatumia hayo kutenda kazi ndani yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes we want a miracle.
Wakati mwingine tunataka muujiza,
Sometimes we want God to operate in our lives.
wakati mwingine tunataka Mungu atende kazi ndani yetu, lakini hatuko tayari
But we are not ready to obey some few instructions.
kutii maagizo mengine machache.
A blessing or a miracle
Baraka ama muujiza haiji tu,
does not just come. We must prepare to receive it.
lazima tujitayarishe kupokea, lazima tushiriki.
We must also participate. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Look at the story of Lazarus.
Tazama hadithi ya Lazaro.
When Jesus commands Lazarus to come out of the grave,
Wakati Yesu anamwamrisha Lazaro kutoka kaburini,
Jesus would have removed the grave cloth.
Yesu angeliondoa mavazi ya kaburi,
He would have just spoken a word.
angelinena neno tu,
But he told the sisters and those who are there,
lakini akawaambia dada zake wale ambao walikuwa pale, mfungueni.
can you untie him? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are we ready to cooperate with God?
Tuko tayari kufanya kazi pamoja na Mungu?
If we are ready, God is ready to do for us exceedingly abundantly above that we ask
Kama tuko tayari, Mungu ako na uwezo wa kufanya zaidi ya yale tunaitisha,
or even we think of.
hata yale tunawazia.
And He's always willing.
Na pia anangojea tu, ako tayari.
He is always ready. I look at a verse in the book of Revelation chapter number 7.
Anatazama mstari katika kitabu cha, nataka nimalizie hapa,
I want to end with this one. Revelation chapter number 7.
Ufunuo 7,
We look at verse number 13, 14, and 15.
tuangalie mstari wa 13, 14 na 15. Ufunuo 7.
If you have it, read it. Verse 13, 14, and 15.
Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele katika kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao.
I look at verse number 14.
Natazama mstari wa 14,
I answered, Sir, you know.
nikajibu, Bwana wajua.
And he said, these are they who have come out of the great tribulation.
Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu,
They have washed their robes
wameosha mavazi yao
and made them white
na wameyafanya meupe
in the blood of the Lamb.
katika damu ya mwanakondoo.
Who had made their robes white?
Nani alifanya mavazi yao meupe?
Did they participate? Praise the Lord. The Bible says here, they have washed their robes.
Biblia inasema hapa wameosha mavazi yao.
That is, they were willing.
Inamaanisha walikuwa wanangojea, wanatamani.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we see from these verses,
Na tunaona kutoka kwa vifungu hivi
there is no entrance into heaven
hakuna kuingia mbinguni
without us washing our garments, washing our hearts through the blood of Jesus.
bila sisi kuosha mavazi yetu, kuosha mioyo yetu kupitia kwa damu ya Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We must be willing.
Lazima tuwe tayari.
We must do the washing by surrendering ourselves to Jesus Christ.
Lazima tufanye kuosha kwa kujiachilia kwa Yesu Kristo.
We sing a song.
Tunaimba wimbo.
Ile kijito. Tunajua ile wimbo kijito.
Yes.
Eh?
Yes.
Si wanasema tujiweke kwa kijito kuoshwa na damu ya Yesu.
Na damu ya Yesu.
Na inatiririka tu. Na kama maji inatiririka, kama siwezi enda pale nitaoshwa.
Hawezi.
I need to avail myself.
Lazima nijiwashilishe na nitaoshwa.
And I will be washed. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to end by saying this.
Nataka nimalize nikisema hivi.
God is willing to work in our lives, to meet us at our point of need.
Mungu anataka kufanya na sisi, akutane na shida zetu.
But we must be willing.
Lakini lazima tujitolee.
We can't just sit and wait for him to work.
Hatuwezi tukaketi tu tukingoja afanye.
Just as we were being taught this morning,
Vile tu tulivyokuwa tunafundishwa asubuhi ya leo, imani yetu iko vipi?
how is our faith? The way we see our God is the way he will work in our lives.
Vile tunavyomuona Mungu wetu ndivyo atafanya kazi nasi.
When he talks to us, do we get sense in what he's saying?
Anaponena nasi tunapata kitu kwa yale ambayo anasema.
I thank God Joram saw a sense.
Na nashukuru Mungu Yoramu aliona
When Elisha said, dig holes here,
wakati Elisha alisema chimbeni mashimo hapa, akaona jambo mahali pale na akafanya hivyo.
he saw a sense in it. And he did it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you look in chapter number 4 of that Second Kings,
Ukitazama mlango wa 4 kwa huyo mfalme wa pili, huyu mtu Naamani,
this man Naaman, though he was proud at the beginning,
hata kama alikuwa na kiburi mwanzoni, lakini akaona kitu
but he saw a sense and he decided to dip himself in the river.
na akaamua kujizamisha katika mto.
Look at the woman who had a problem.
Tazama huyu mwanamke ambaye alikuwa na shida,
You know, it was senseless.
ilikuwa kitu ya bure.
You are being told a little bit, just a little water, a little oil, and you are told to bring drums, and you start feeling.
Unaambiwa tu maji machache, mafuta machache, na unasema ulete mabirika na ujaze.
That is something foolish.
Hicho ni kitu cha upumbavu.
But she believed the man of God, and she did it.
Lakini aliamini huyu mtumishi wa Mungu na akafanya vile.
What is God telling us to do?
Mungu anatuambia nini leo?
Some of us, we have not reached where we should reach
Wengine wetu hatujafika mahali ambapo tulifaa kufika
because we have been questioning God.
kwa sababu tumekuwa tukiuliza Mungu maswali.
God gives you an idea.
Mungu anakupatia wazo,
God embraces something that you should do,
Mungu anakupatia kitu cha kufanya, lakini unaanza kuuliza maswali.
but you start questioning. One time I was like that.
Kuna wakati alikuwa hivyo.
Let me end by this.
Wacha nimalize na hii.
One time when I was in college,
Wakati mmoja alipokuwa katika chuo kikuu,
I invited a preacher
alimwalika mhubiri
because I was the pastor of the college,
kwa sababu alikuwa mchungaji wa college,
and I didn't tell him what to preach.
lakini hakumwambia cha kuhubiri.
So this man came. We had a weekend challenge.
Huyu mtu akakuja
Friday through Sunday.
kutoka Ijumaa mpaka Jumapili,
He started teaching about giving.
akaanza kufundisha kuhusu kutoa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he taught.
Kwa hivyo akafundisha.
On Saturday he taught.
Jumamosi akafundisha
And then he told us.
na akatuambia, na kumbuka tuko katika chuo kikuu
And remember, we are in college. And in that meeting we had our lecturers, we had what? Everybody was there.
na pale kulikuwa na ma lecturers na watu wengine wakubwa, na akatuambia
Then he told us, faith without action
imani bila matendo imekufa.
is dead. He told us to close our eyes.
Akatuambia tufunge macho.
And he said, God will speak to you something.
Na akasema Mungu atanena kitu.
God will show you something that you can give
Mungu atakuonyesha kitu ambacho unaweza kutoa
as a way of opening doors.
kama njia ya kufungua milango.
When I closed my eyes, it was though as I had not closed.
Alipofunga macho yake ni kana kwamba hakuwa amefunga.
God brought just a watchman I had preached to 2 weeks earlier.
Mungu akamleta mlinzi ambaye alikuwa amemhubiria majuma mawili yaliyopita.
So I saw the man.
Na akamuona huyu mtu.
And then I heard a voice.
Na nikasikia sauti,
Take that suit, give to him.
chukua hiyo suit umpatie.
And I had only one suit.
Na alikuwa na suti moja tu.
Only?
Moja tu.
And I had been on somebody's wedding. I was there on the line.
Na alikuwa katika harusi ya mtu.
And I was privileged to have that suit.
Na akawa anaomba sana kupata hiyo suti.
That was the only suit I had.
Hiyo ndio suti alikuwa nayo peke yake.
And here, I'm closing my eyes and I'm hearing a voice.
Na hapa ninafunga macho na ninasikia sauti
And it is as though I'm
na nikana kwamba
seeing this man that take that suit, give it to him.
ninaona mtu huyu ya kwamba chukua hii suti umpatie.
I battled with that issue.
Nilipigana na hilo jambo.
You know, I opened my eyes, but the man was not there.
Akafungua macho yake, lakini huyu mtu hakuwa pale.
I closed my eyes again.
Akafunga macho pia.
And you know, the man of God was continuing to talk.
Na unajua mtumishi wa Mungu alikuwa anaendelea kuongea.
I know God is showing you something.
Najua Mungu anakuonyesha kitu.
That will be a seed in your life.
Hiyo itakuwa mbegu katika maisha yako.
And as though he was talking to me.
Kana kwamba ananiongelesha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, I'm giving this as an example to say, sometimes God gives us direction and we neglect.
Napeana hii kama mfano kusema hivi, wakati mwingine Mungu anatupatia njia na tunapuuza.
Well, we finished the service.
Tulimaliza ibada hata hivyo.
I went to my room.
Akaenda katika chumba chake.
I battled.
Akapigana.
I went to my suitcase.
Akaenda katika mkopa wake.
It was a three-piece suit.
Ilikuwa suti tatu.
You know, those days a three-suit piece, that was something.
Ilikuwa kitu ya maana.
That was something.
Ilikuwa kitu cha maana.
So I went to my suitcase.
Akaenda katika mkoba wake.
I said, no, I think I can just give him the coat.
Akasema, hapana, wacha nimpatie koti peke yake.
I remained with the third piece and the trouser.
Akabaki na ya ndani na longi.
So I took it, I folded.
Akaichukua akafunga.
A voice audibly spoke to me.
Sauti ikanena wazi.
I said, you give the suit.
Nilisema upeane suti.
I took the whole suit, I folded.
Akachukua suti yote akaifunga,
I put in a paper bag.
akaiweka katika karatasi.
I went at the gate.
Akaenda katika lango,
I called this man who was called James.
akamuita huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa James.
I told him, come.
Akamwambia kuja.
So he said, what is it? I told him, no, just come.
Akajiuliza nini nini.
So I went with him up to my room.
Akaenda pamoja naye mpaka katika chumba chake.
I
Akachukua, akamchukua, akamwambia enda, enda, enda.
told him, go, go. I gave him and told him to go. He said, but what is this?
Akampa, akamwamrisha ende.
I told him, no, that is yours. Go away.
Akamuuliza hii ni nini? Akamwambia hapana, hiyo ni yako, enda.
I got peace.
Nikapata amani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I got peace.
Akapata amani.
But you know, I was doing this in June,
Lakini unajua alikuwa anafanya haya mwezi wa 6 na mwezi wa 8
and in August, I was to escort a friend of mine
alikuwa ashindikize rafiki yake
to go at their fiancée's place.
akaende kwa mchumba wake,
And I needed a suit.
na alikuwa anahitaji suti, na yeye ni mwanafunzi, hawezi akanunua ingine.
And I'm a student. I cannot buy one. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes you can do things,
Wakati mwingine unaweza fanya mambo,
but if it is God, He will meet your need as you go.
lakini kama ni Mungu atakutana na hitaji yako unapoenda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we closed the college.
Kwa hivyo tukafunga shule.
In August I went.
Mwezi wa 8 akaenda.
When we were preparing
Wakati walikuwa wanajitayarisha
on a Thursday night,
Alhamisi usiku,
we want to travel very early to go to Njoro.
wanataka kuenda asubuhi sana mapema kule Njoro.
A friend just came.
Rafiki akatokezea, walikuwa na yeye katika hiyo nyumba.
We were with him in that house. So he told me, David, come.
Akamwambia Daudi kuja.
So he took me to a room.
Akampeleka katika chumba chake na akamuita.
And you know, he called me when I was ironing my shirt.
Wakati alikuwa anapiga pasi shati lake, hana suti, alikuwa ameshapeana.
I don't have a coat. I gave out my suit.
When I entered the room,
Wakati aliingia katika chumba,
on the bed,
kitandani,
on top of the bed, there was a suit there.
juu ya kitanda kukawa na suti.
And something funny, that suit I gave
Na kitu cha ajabu, ile suti ambaye alipeana
was sky blue.
ilikuwa ya mawimbi, sky blue.
And when I entered the room,
Wakati aliingia katika chumba,
exactly the color of the suit that I had given
hiyo rangi ya hiyo suti ambaye alikuwa amepeana ilikuwa pale.
was there. And he told me, can you try it on?
Na akamwambia, unaweza jaribu hii.
I had not told anybody
Hakuwa ameambia yeyote,
I don't have a suit to put on.
sina suti ya kuvaa.
I had not complained.
Hakuwa amelalamika.
It was a three-piece suit.
Ni suti,
And this one was not locally made.
na hii haikuwa ya kutengenezewa hapa,
It had been imported from the US.
imekuwa imeagizwa kutoka Marekani.
I put the suit on.
Nikavaa hiyo suti,
It was exactly my size.
ikawa ni yake kabisa.
Praise the Lord.
Amen.
I learned something.
Akajifunza kitu.
When God talks to you,
Wakati Mungu anakunenea,
there are some things that may look foolish.
kuna vitu vinaweza kuonekana vya kipumbavu, kuna vitu vinaonekana vya uchungu, lakini kama ni Mungu, fanya tu.
There are some things that may look painful. But if it is God, just do it. That is a preparation for your miracle.
Huo ni uandalizi wa muujiza wako.
You will get your miracle. You will get it.
Utapata muujiza wako, utaupata.
May God bless us.
Bwana atubariki. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I was thinking he still continued to preach, so I was not prepared to stand. I don't know what to say yet, but I'm blessed.
Sijui nitasema nini, lakini nimebarikiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Preparation
Uandalizi
precedes blessing.
unatangulia baraka.
God is preparing somebody.
Mungu anamtayarisha mtu.
I know God is preparing somebody
Najua Mungu anatayarisha mtu kwa ajili ya baraka.
for a blessing. Just before we finish, I want to say this.
Kabla tumalize, nataka niseme haya.
We also need to get a blessing from our Father.
Lazima tupate baraka kutoka kwa baba yetu.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Yeah, before I invite even my sister, she's here, nimepata surprise.
Hata kabla nimwalike dada yangu ako hapa, nimepata hiyo surprise.
Sikuwa najua yuko, lakini kwa nimejua watoto ndio wako, kumbe pia yuko.
Amen.
Na kabla sijamwalika,
Na kabla amwalike,
unaweza kupa nafasi upumzike pia.
asante sana.
Najua umechoka.
Amen.
Asante. Tumpigie makofi mazuri sana. Nataka tuweze kubariki baba yetu. Hawezi kuja mjini kwa nauli yake alafu arudi nyumbani na nauli yake. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa najua ya kwamba yuko kwa mikutano kadhaa, na nataka kwamba wakati ambapo atakuwa hapa mjini akaweze kufurahia kwamba amekuja kutembelea watoto na watoto wamembariki. Si ni vizuri? Na that is the style I want us to do. Na vile amesema pia ni jambo nzuri sana ya kwamba alipotoa hiyo suit akapata zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia Mungu amenibariki katika hali ya kutoa. Wacha pia niwape mfano ambao umefanyika hivi karibuni. Niliwaambia kwamba tuko na kongamano, wale ambao ni washirika wa kanisa hili. Mnakumbuka niseme kwamba